Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Huu ni mwaka wangu. With me has billion.
Naomba nikupeleke kwanza kwenye page mojawapo ya udaku nchini Tanzania, ambapo tunakutana na mrembo mmoja ambaye aliandika ujumbe mzito kuhusiana na mahusiano kati yake Alikiba pamoja na Amina.
Has billion.
Of course anafahamika kwa majina ya Kailat Queen na ameandika ujumbe ambao unasomeka hivi kwenye ukurasa wake wa Instagram. Please, please, mnaotumwa mwacheni huyu mama tafadhali. Kiba kaoa kwa kukurupuka. Nye watu wa Mombasa mnajua tabia za Amina. Amina ametoka kimapenzi na kaka wa Joho, then Kiba dawa zimekorea. Kiba kaoa kaja Tabata na wanandugu, ila siku bibie hapendi. Nani asiyejua kwamba Amina katembea mpaka na mpenzi wa Sara, yaani Harmonize, na akina Wizkid wakija Kenya, Amina ndo huwa anakuwa nao kwenye mahusiano haya. Ili kuheshimisha ndoa imemshinda, kaona video za maex wake na anaanza kutuma watu wakutane dash, wakati hata kwenye msiba wa babake Kiba hajatokea. Lo, hebu huko kuna mengi nyuma ya pazia. Na matunguri kutoka Mombasa, mbona wamekausha akina Zabibu? Ni moja kati ya mambo ambayo yameandikwa sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na hili penzi la Alikiba pamoja na Amina. Huyu anafahamika kwa jina la Haircut Queen na ni moja kati ya watu ambao wameandika.
With me has billion. Has billion.
Kabla sijakusogezea Abdukiba, messages zimekuwa ni nyingi ambazo zinaonesha skendo ya kile ambacho kinaendelea kwenye mahusiano kati ya Alikiba pamoja na mpenzi wake, na naomba nikusogezee mtu mwingine pia ambaye ameandika na yeye ujumbe mzito kuhusiana na hili jambo la mahusiano ya Alikiba pamoja na mpenzi wake. Jamani ye, baby underscore Mijicho ameandika hivi: mimi nilikuwa sijui kama watu wa Mombasa wana roho mbaya, ndo nimejua kupitia kwako sasa.
Ni mwaka wangu. With me has billion. Has billion.
Abidada Aileen Lola, pamoja na kwamba umeniblock, lakini ujumbe utakufikia. Yaani umeolewa, umemkuta Kiba anaongea vizuri na watu, tena watu wake, wewe ulo, ametumia maneno kidogo magumu hapa, wewe ulo mchawi karaba, ukaanza kumgombanisha na watu, mara uchukue namba za watu uanze kuwatukana. Da, kwani kabla hujataka ndoa hukujua kama Kiba ni msanii? Hata Kiba awafukuze ndugu zake Tabata, mkae peke yenu, huna hata aibu. Gorofa lote lile peke yako utalimudu? Kama siyo uchawi, hicho ni kitu gani ndugu yangu? Unajifanya ni mpole, lakini huku unatamani akaunti afekelo.
Ni mwaka wangu.
Unajifanya mpole huku unatumia akaunti fake, yani fekelo, kupenyeza habari za uongo.
With me has billion.
Aise, msugo mkubwa wewe, tena uko Mombasa, utulelee huye mtoto akuwe, wewe uendelee na mambo mengine.
Has billion.
Ametumia lugha ngumu hapa mpaka wanatukanana kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia nimekusogezea, unaweza kuwa unasoma kila ambacho kimewekwa kwenye huu mtandao mkubwa zaidi wa Instagram, na imeweza kuandikwa na baby underscore Mijicho kama sehemu ya kuonesha ni kwa namna gani ambavyo hali halisi inaendelea kwenye maisha ya mpenzi wa Alikiba. Lakini mambo hayakuishia hapo, unaambiwa skendo imekuwa ni kubwa zaidi mpaka ameandika ujumbe mwingine tena. Ni mtu yule yule anajulikana kwa jina la baby underscore Mijicho, akasema kwamba na wewe Lui Chuli, tunajua fika kama wewe ni hodari wa kujiuza Mombasa nzima na unajulikana kama wewe ni miongoni mwa watu ambao unafanya masuala ya ufuska. Hapa ameongea maneno makali sana ambayo siwezi kuyaongelea, lakini akasema kwamba umekuwa mara nyingi ukijifanya na umejirengesha sana kwa Abdukiba, pia uolewe wewe kwa mara nyingine. Nani asiyejua kama wewe umekuwa ni mmoja kati ya watu ambao unatumiwa zaidi na Wapemba? Sasa mstake niropoke mengine zaidi bure, na najua fika kama hunipendi, maana toka siku ya msiba wa babake Alikiba amkajifanya kuambizana mkae huko mpaka watu waanze kuondoka ndo mje, na hamna hata aibu tena.
Huu ni mwaka wangu. With me has billion. Has billion.
Wewe siku zote umekuwa ni moja kati ya watu ambao umekuwa huna maneno. Ameandika ujumbe ambao ni mzito hapa mpaka Nashindwa kusoma. Yeye ameandika maneno ambayo yanasomeka kwa namna ifuatayo. Anasema, wewe kizabizabina na uso wako mwembamba kama reli ya Tazara, kama ambavyo hunipendi na mimi sikupendi hivyo hivyo, ila mkome kumchafua huyo mama wa watu, hizo talaka mlizopewa na mjifunze kuwa na adabu. Akatumia kauli nzito kama ya kumtukana kwa kusema kwamba naombeni mkae kimya hivyo hivyo huko mlipo, kwani nyie hamna jipya. Na akaandika hashtag ambayo inasomeka kama nitarudi, na akaandika hashtag ambayo inasomeka kwamba nitarudi hapo baadaye. Ni moja kati ya message ambazo zimeandikwa kwenye ukurasa mama zaidi wa Instagram kama sehemu mojawapo ya kuonesha namna ambavyo Alikiba huenda ndoa yake iko vibaya sana na huenda yuko kwenye matatizo mazito, lakini hakuna ambaye anafahamu ni nini ambacho kimewapata, kwa nini mambo kama haya yanajitokeza na ni nini ambacho kinaendelea pia kwenye ulimwengu wa mahusiano baina ya hawa watu. Kuna mtu mwingine pia ambaye ameandika ujumbe mwingine mzito zaidi na ni kuhusiana na skendo hii hii ya mahusiano ya Alikiba pamoja na mpenzi wake Amina, na kwa upande wake yeye akawa amekuja kuandika maneno ambayo yanasomeka kwa namna ifuatayo: Jamani, the original East, familia ya Alikiba kama itaruhusu mambo yao ya ndani huko yaanze kuja mitandaoni, watakuja kujuta sana sana sana, kwa sababu watu wengi hawajui kama kuna mengi yaliyokuwa nyuma ya pazia kati yao pamoja na marehemu baba yao.
Huu ni mwaka wangu. With me has_billion. Has billion.
Lakini pia watu wengi hawajui kama akina Alikiba wana mama wa kambo na wana ndugu na mama tofauti ila baba moja. Ni nani anajua kama akina Alikiba walimfungia nyumbani marehemu baba yao wakati wao familia nzima wanaenda Serena Hoteli kwenye harusi ya Ali pamoja na Abdu? Huwa na waangaliaga tu, nikiona mnasifia mamake Alikiba basi moyoni nasema hamjui huyu mama kwa undani zaidi. Nimekusomea baadhi ya watu ambao wametoa ujumbe ambao ni mzito kuhusiana na namna ambavyo familia ya Alikiba imeingia kwenye migogoro, namna ambavyo familia ya Alikiba pia imekuwa ikiendeshwa kwa shida sana kwa kila ambacho wao wanakizungumza kwenye mitandao mikubwa zaidi hii ya Instagram. Na bado nina story pia ambayo inabidi kusogezea kuhusiana na kila ambacho Abdukiba amekizungumza yeye binafsi kuhusiana na namna ambavyo familia yao inaendeshwa na kila ambacho watu wanakizungumza kwenye mitandao ya kijamii. Je, hili jambo lina ukweli gani ndani yao? Abdukiba yeye ameandika ujumbe ambao unasomeka kwa namna ifuatayo: ni kweli wake zetu hawakuwepo kwenye sherehe ya birthday ya mwanangu. Mke wangu amesafiri yuko Zanzibar na mke wa Ari kwa wiki 3 sasa yupo Kenya.
Ni mwaka wangu.
Kwa hiyo ndoa zenu hazina tatizo lolote kama watu wanavyosema.
With me has billion.
Abdukiba ameongea hivyo kama sehemu ya kujibu kile ambacho watu walikuwa wanakizungumza, lakini kutokana na kile ambacho kimeandikwa na sosi nyingine ya habari, wao waliandika namna ifuatayo na has_billion na kusomea kile ambacho walikuwa wamekiandika.
Has billion.
Baada ya habari kuchomoka kudai kwamba ndoa ya Alikiba na ile pia ya Abdukiba zimevunjika, ila wanafanya siri watu wasijue, lakini Abdukiba amekana kwa nguvu zote madai hayo. Na alipoulizwa kwa nini birthday ya mwanae aliyezaa na mwanamke mwingine tena mkewe wala mke wa Alikiba hakuwepo, yani kwa nini kwenye ile birthday mke wa Abdukiba na mke wa Alikiba wote hawakuwepo, Abdukiba alijibu kwa namna ifuatayo: ni kweli wake zetu hawakuwepo, yani mke wangu na mke wa Alikiba wote hawakuwepo, kwani mke wangu alisafiri na yuko Zanzibar, lakini pia mke wa Alikiba kwa muda wa wiki 3 amesafiri na yuko Mombasa nchini Kenya.
Huu ni mwaka wangu.
Kiukweli kabisa ndoa zetu hazina tatizo lolote, ila watu wanazungumza tu na hazina tatizo kama vile ambavyo watu wamekuwa wakizungumza.
With me has_billion. Has billion.
E bwana, skendo ya ndoa ya Alikiba kuvunjika imekuwa ikizagaa sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia imekuwa ni kubwa zaidi mpaka nje ya mitandao ya kijamii. Mimi nitahakikisha na kusogezea stories zote kuhusiana na hili, lakini pia endelea kutune hapa ndani ya HB TV, nitalifuatilia na nitakusogezea pia karibu uweze ufahamu ni kwa namna gani ambavyo hali inaendelea. Make sure umesubscribe, make sure umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, and has_billion nitakusogezea kila update masaa yote 24 na siku zote 7 za wiki. I'm out. Tukutane hapo baadaye kwa ajili ya habari nyingine kwa undani zaidi. Like that way.
Huu ni mwaka wangu. Ni mwaka wangu. Ni mwaka wangu. With me has_billion. Has billion.
Usikose Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.